Karibu tena. Mpango wa serikali wa kutaka wazazi kulipia karo kwa mfumo wa kidijitali almaarufu E Citizen unaendelea kuibua hisia kutoka kwa wadau tofauti, baadhi wakiunga mkono, wengine wakitilia shaka mfumo huo. Nampisha Dan Ndunde na taarifa hiyo.
Mshauri wa rais kuhusu masuala ya kisiasa Kalama Gumbao, naibu waziri wa mazingira Jacqueline Mwenesi na afisa mkuu anayesimamia mpango wa rais wa upanzi wa miche katika eneo la Magharibi Caleb Burudi wameunga mkono mfumo huo, wakisema kuwa utaondoa ufisadi katika shule nyingi hapa nchini.
Kila fees ukipeleka shule kuna pesa unaambia weka akaunti hii, weka akaunti hii. Na mimi mwenyewe nimepitia hiyo maneno na najua. So mimi nataka kuunga rais mkono 150%. Afunge kabisa hiyo mambo ya pesa. Waje tujue, kwa sababu ni vigumu sana kupata mwalimu kama ameweka ada juu. Unajua wakati walimu wanasema hapana, tumekubaliana fees ni hii, ile serikali inasema. Lakini sijui 5,000 uleta sijui ni ya kufanya nini, ya kufanya nini. Hiyo vitu ndio inatakana ifanye nini? Isaidiwe kwa wazazi. So hii kitu ya ile hakuna ati wao kwanza pesa ikiwa kwa mtandao, nani ataiba? Pesa inaweza ibwa kama ni cash. Mtu akiiba pesa cash utapata wapi?
Wakiongea katika hafla ya kuchangisha pesa za ujenzi wa kanisa la Holy Spirit ya Msalaba katika kambi ya Mwanza iliyoko eneo bunge la Malava, viongozi hao wamesema mfumo huo utasaidia sana kupunguza visa vya ufisadi miongoni mwa walimu wakuu.
Siasa ni kushindana na ukishindwa unatulia. Tunakuja kuwaomba tu tushikane. Kule kwetu pwani tunasema kwenye kuanguka meli ndo kunaokotwa vyuma. Sasa meli imeanguka baharini, wewe unakuja Kakamega. Kakamega kuna bahari kweli? Hakuna. Naomba tu kwa heshima na taadhima, baba zangu, ndugu zangu, tushirikiane, tumuunge mkono rais. Rais mambo yake yeye anataka yule wa chini apate. Sasa ni time yetu ama ni muda wetu wananchi wa Kenya wakaweza kutambulika kuanzia chini.
Aidha, wamewataka wabunge wa upinzani kuacha kutumia mahakama kuhujumu maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza, badala yake kutumia nafasi hiyo kuhojiana na serikali pale inapoenda kinyume na matarajio ya Wakenya.
Rais alisema ya kwamba ambayo ni pilot project hizi national school zilipe fees kupitia E Citizen. Hiyo pesa haiendi pahali kupotea, ni accountability. Na pesa itakuwa si, unajua sio kila kitu ambacho rais anasema wanapinga. Na rais wetu ni mtu wa kuheshimu koti. Sasa hata kama upinzani kazi yao ni kutuangalia pia, wakati tunafanya miradi ya maendeleo watuunge mkono. Kwa hivyo hii E Citizen ningependa kuambia wazazi wasisikie porojo, pesa yao iko, ni vile tunataka accountability, kwa sababu kwa wale principals wazuri pia kuna wale walaghai na tumepata ile leakages. Umeona kama kwa mitandao, kwa mitihani KNEC inatoa mitihani tofauti na mambo mengi. Kwa hivyo rais anajaribu kusanitize na kutoa wale cartels. Na wasihi walimu tafadhalini na wazazi tushirikiane to support president kwa hizi national school kulipa fees through E Citizen.
Kwingineko, mbunge wa Lurambi Titus Khamala katika hafla tofauti akifungua madarasa huko Hirumbi eneo bunge lake, anasema mfumo huo si sawa, kwani baadhi ya wazazi wanalipa karo shuleni kwa njia tofauti ikiwemo kuni pamoja na vyakula, akisema itakuwa vigumu kwao kutumia hayo.
We embrace technology. We are alive to the fact that digitalization is taking place. But you cannot hurry a process. It is not workable. It is not practical today in 2024 to say that fees will be paid through E Citizen platform. It cannot work because when you look at where I come from, there are so many villages where parents don't even have smartphones. There are parents who pay fees by bringing firewood, bringing a chicken, bringing maize. Will you take a sack of maize and force it through a computer? Can you take a sack of maize and a bunch of firewood and say, it is E Citizen, open up. I want to load this sack of maize. I must load this sack of maize on this. What a joke.
Ati saa hii mtu akitaka kulipa school fees alipe school fees through E Citizen. Pesa iende Nairobi ndio irudi Irumbi. Kwa nini? Why?
Sisi tuko na kaunti yetu ya Irumbi hapa. Kama tunataka kulipa school fees, tunalipa school fees ya Irumbi. Mambo ya kutuambia pesa iende kwa E-Citizen ni kuchokora elimu ya Kenya.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.